Ijumaa. Pidek, karibu.
Ya, asante sana kwa kupata nafasi leo kwenye DMTV. Ijumaa tunaenda kushuhudia mechi ya kwanza ambayo Pamba wao watakuwa nyumbani kuwakaribisha Tanzania Prisons. Moja ya mechi ngumu sana kwa sababu ukiangalia mtu anaweza akasema Pamba ni wageni kwenye ligi kwa sababu wamepanda miaka mingi ambayo imepita. Miaka 23 ni miaka mingi, lakini kikiangalia kikosi chao wana golikipa Yona Amos ambaye msimu uliopita alikuwa moja ya magolikipa ambao wamefanya vizuri kwenye ligi. Kwa hiyo kuwa na golikipa mwenye uzoefu kama huyo, unampata mlinzi wa kushoto Ibrahim Abraham, naye alikuwa kwenye kiwango kizuri sana akiwa na Tanzania Prisons chini ya kocha Ahmad Ali, alifanya kazi nzuri sana. Lakini Justin pale katikati pamoja ukiangalia na Olichum, moja ya walinzi ambao walifanya vizuri akiwa na Namungo, lakini pia Pamba wamemsajili. Kwenye eneo la kiungo wapo akina Kasindi, wapo akina Nakibinge winga kutoka winga moja, Masud moja winga ambao alionyesha na mbio na kasi na vitu vingi. Ukutu Alan pia kijana ambaye amewahi kupita pia TP Mazembe ya vijana. Kwa unagundua kwamba yes, Pamba wamefanya usajili wao kwa kuangalia mahitaji yao. Kwa mechi ambayo itaenda kuchezwa dhidi ya Tanzania Prisons itakuwa ni mechi nzuri sana pale CCM Kirumba. Na ligi yenyewe nikiangalia kwa ujumla, najaribu kuziangalia zile timu kubwa na zile timu ndogo. Timu kubwa zimeimarisha sana vikosi vyao. Ukiangalia Yanga msimu huu na msimu uliopita, Yanga msimu huu ni bora zaidi kuliko msimu uliopita kwa sababu wameboresha moja eneo ambalo lilikuwa linawasumbua ni eneo la nane anaifunga magoli, of course wameboresha hapo. Lakini nikiangalia timu nyingine Simba nao wameboreka sana. Simba safari inaonekana ina pace, ina speed, ina kasi, yani ina uwezo wa kushambulia, kupishana na Yanga dakika 90 na mchezo kawa 50-50, licha ya kwamba Yanga aliongoza goli, alishinda goli moja, inakuonyesha ni timu ambayo ina uwezo wa kufanya vizuri. Wakina Deborah Fernandez, wakina Okejepha, moja ya wachezaji ambao wanaonekana wazuri, wakina Joshua Mutale, licha kwamba kuna wachezaji wengine mtu anaweza akasema kwa mfano Charles Ahoua bado hajaingia kwenye kile kiwango ambacho watu wengi wanakitamani, lakini tukumbuke huu ni msimu wake wa kwanza, anakuja kwenye mazingira tofauti, utamaduni tofauti, kwa hiyo kuna muda anaweza kaingia taratibu. Hata Aziz Ki msimu wa kwanza MVP wa Ivory Coast alikuja Tanzania kwa kudelay. Mwangalie pia hata Pacome Zouzoua msimu uliopita, mechi ya Simba na Yanga ile ya Ngao ya Jamii, yeye aliingia kama dakika 5 tu, inaonyesha kwamba yes, kuna kitu ambacho anazoea mazingira taratibu taratibu, adaptation ile ya taratibu. Lakini Azam pia amefanya usajili mzuri, mtu anaweza akasema wabovu kwa sababu amefungwa goli nyingi, lakini bado ana timu nzuri. Kwa hiyo ligi ya msimu huu sio hizo tu, angalia Dodoma Jiji, wakina Ibrahim Ajibu, wakina Lilian Lusajo, wakina Waziri Junior, moja wa wachezaji bora kabisa ambao wamewasajili. Nenda karibu kwenye kila timu, Mashujaa nao wamefanya usajili. Kwa hiyo ligi ya msimu huu itakuwa ngumu kuliko ligi ya msimu uliopita. Kwa hiyo kitu ambacho ninachokitegemea kukishuhudia msimu huu, tutashuhudia kwanza msimu huu naamini kuna mtu atakula kama sio goli 7 goli 6 kwenye ligi ya msimu huu itatokea, kwa sababu ligi imekuwa na timu ambazo zina ushindani, kila timu unaona ina njaa ya kufunga magoli inapopata nafasi. Lakini kwenye sakata la kuhusu la hawa wachezaji aleti picha nzuri sana. Kuna sehemu ambayo tunapaswa tuboreshe kanuni zetu, tunapaswa tuboreshe tamaduni zetu, na watazamaji wote wa DMTV wanapaswa pia kulikubali ili kwamba tuwalee wachezaji wetu kwa kuwaelimisha zaidi, hasa wanapoanzia kuanzia chini. Mtu afahamu mazingira, haki yake yeye ni nini kama mchezaji. Ukiondoa wajibu wake uwanjani, nje ya uwanja, wajibu wake, haki yake, nini anapaswa afanye wakati wa kuvunja mkataba, nini anapaswa afanye wakati wa kuingia na mkataba na timu mpya, unavohama kutoka timu moja kwenda timu nyingine, nini cha kuongea. Aliwahi kuongea siku moja yule Alex Sanchez, Barcelona anasema ndio timu ya maisha yake, Arsenal anasema ndio timu ambayo anaipenda kutoka moyoni, Manchester United anasema sijawahi yani siku zote nilikuwa natamani kufika hapa. Umeona hizo timu zote kubwa anaongea lugha nzuri. Kwa hiyo huyu amefundishwa na wachezaji wetu waweze kujifunza nini cha kuongea, nini sio cha kuongea. Nimeona kauli ambazo kwa mfano mchezaji anasema mimi nimekula ugali na sukari, ile sio professional. Mchezaji anasema ni bora nikavue kuliko kucheza kwenye timu fulani, hiyo sio professional. Tuwafundishe nini cha kuongea, lakini tuwafundishe jinsi gani ya kusimamia haki zao. Ndio maana wachezaji wetu wa Tanzania wanakutana na shida. Ni ngumu sana kuona utata umetokea ukimuondoa Bernard Morrison ambaye alileta changamoto hapa Tanzania, mchezaji wa nje. Lakini wachezaji wengi wa nje wakija Tanzania mambo yanakuwa shwari kwa sababu wana vitu. Kwa ni vitu ambavyo sio vya kushangilia, ni vitu ambavyo vya kukaa chini na wachezaji wetu ili waweze kupata soko barani Ulaya,